Ndo nimepewa barua niende Muhimbili. Nimepewa kesho niende Muhimbili.
Unaenda Muhimbili?
Kesho.
Kesho unaenda Muhimbili?
Nimetoka Morogoro.
Umetoka Morogoro?
Wamempima akasema niende nikafanyiwe checking sasa.
Tuone. Fungua. Hiyo ndio karatasi kwenda Muhimbili.
Hii sasa hivi si.
Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakwambia una uvimbe kwenye ini.
Sasa kuna daktari wa kwanza aliniambia kwenye ini, huyu mwingine wa pili amesema viuvimbe viwili lakini hajui viko sehemu gani. Ndio akasema niende Muhimbili ukacheki sasa hivi.
Oh, kesho
Ila nasikia nilikuwa nasikia tumbo inachoma upande wa kushoto.
Upande wa kushoto. Kwa hiyo kesho ndio unaenda Muhimbili.
Kwa hiyo nimekuja kuomba Mungu ili aweze kuniponya. Kabla kule wakienda kuthibitisha kwenye
Wewe kesho ukienda Muhimbili unaenda kuthibitisha kwamba wewe ni mzima.
Sawa sawa.
Unaelewa? Ukienda Muhimbili, Muhimbili watasema mbona hatuoni?
Amina.
Sawa sawa.
Mbona wewe ni mzima?
Amen.
Sema kwa sababu ni hospitali, nakwambia chukua tu dawa katumie, usiogope.
Amen.
Ila wewe tayari ni mzima.
Amen.
Na wala siwekei mkono hivi
Amen.
hivi ni mkapa umeshakuwa mzima.
Amen.
Unaamini hilo?
Amen.
Unajua wewe ni mzima kuanzia sasa. Ninaachilia uponyaji ndani yako. Roho ya magonjwa wewe mzima. Hii ni kuwa sawa. Wewe uvimbe. Out in the name of Jesus.
Asante Yesu.
Yesu, nakushukuru kwa sababu umemponya mtu huyu. Asante kwa sababu wewe ni mzima.
Asante Yesu.
Asante kwa sababu umekuwa mzima.
Asante Yesu.
Majibu yake ni mzima katika jina la Yesu. Wewe ni mzima.
Kabla ya maombi nilikuwa nimekaa pale, yani nilikuwa nasikia maumivu mpaka nataka nitoke nje.
Ulikuwa unasikia maumivu?
Nikataka nitoke nje nikanywe dawa. Niko mle na Panadol. Nitoke kwanza.
Wewe ulikuwa ukitembea unatembea na dawa zako.
Kwa sababu nilikuwa bado naumwa, ndio maana nimesema nimetoka Morogoro, walinipa dawa zao ziko mle. Kwa hiyo leo asubuhi nikasema leo sinywi dawa za maumivu. Naenda tu hivi. Kwa hiyo nimekaa pale nikawa nasikia kabisa ile vichumi ile hapa uliponiombea. Baada ya maombi yale maumivu yote yamekata na sasa
Pigia Yesu makofi. Yaani hapo sio kwamba maumivu yamekata. Ile tatizo lilikuwa linasababisha maumivu nimefanya nini? Unajua kwa nini nimekimbia? Kwa sababu nimemuona Yesu wetu. Maana Yesu wetu anazo nguvu. Maanake ile mauti inamjua Yesu alivyo.
Amina.
Ikimuona Yesu amesogea kwenye afya yako, inakimbia. Wakimbie wote kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Na unafurahi sasa. Una amani.
Amani kabisa.
Wewe kesho ukienda nakwambia huna shida.
Sawa sawa.
Wewe umekuwa mzima.
Na nashukuru Mungu ametenda kazi yake.
Amen. Yesu makofi kwa ajili yako. Nenda kakae.